Oh, mke wangu.
Naam.
Naona uko na mwanao.
Eh.
Sasa mi natoka. Kuna mahali naelekea. Lakini nimekutumia pesa.
Mm.
Na hiyo pesa si ya matumizi mengine, ni ya kumnunulia Michelle baiskeli. Sawa?
Mm.
Michelle, utaenda na mama ukachague baiskeli unaotaka, sawa?
Yes. Asante baba, nakupenda sana.
Sawa, nawapenda nyote. Mke wangu, baadaye basi.
Naam, mume wangu. Sawa.
Okay, bye.
Haya.
Mama, natoka.
Ndio kwenda mwanangu.
Yeah.
Haya sawa.
Sawa, baadaye. Sawa, baadaye mama. Okay, bye.
Nenda ukajitayarishe. Sawa. Haya.
Hello. Natumai mzima. Sasa fanya kama nilivyokuambia. Yaani sitaki huyu mwanamke aishi na kijana wangu kabisa. Nataka aondoke. Yaani ufanye vyovyote ili atoke. Tena ikiwezekana kabla mimi sijaondoka hapa kwenye nyumba. Nadhani utakuwa umenielewa. Sawa, nimekusikia. Ila kuhusu pesa, wewe hata usiwe na shida. Bora ufanye vile ninavyotaka mimi. Pesa usiwaze. Nadhani utakuwa umenielewa. Asante. Mchana mwema.
Wow. Oh. Babe, nakufunga.
Michelle,
Naam.
fanya haraka mam.
Sawa.
Oh. Ah. Ushamaliza?
Eh.
Okay. Umekunywa maji?
Nishakunywa.
Sitaki ukanisumbue saa.
Eh, ngoja kakunywa.
Tena.
Eh.
Hello? Yes. Mzuri sana.
Babe. Nini mbaya? Nini mbaya babe?
Oh, so sad.
Babe. Nini mbaya? Ha?
Babe, simu niliyopokea imeniletea taarifa ya kunishtua sana, sababu nimearifiwa kwamba babangu amepata ajali.
Taarifa gani? Your dad?
Yeah, my dad.
Oh shit.
Yaani inasikitisha sana, na hapo alipo nasikia ameumia sana hadi amewekwa kwenye ICU.
Oh. Sasa utafanyaje?
Wameniarifu kwamba kuna kiwango cha pesa kinatakikana, na kwa sasa hivi kinachotakikana ni angalau 10,000 ndio matibabu yaanze.
Wow.
Yeah. Na kusema ukweli sasa hivi sina chochote. Nakumbuka pesa ulionitumia juzi,
Yeah.
hiyo pesa nilitumia kulipa rent na ingine nikafanya shopping. Kwa sasa hivi sina chochote na nahitajika angalau 10,000 ndio matibabu yaanze.
Babe. Sasa tutafanyaje? Eh? Na sasa hii sina pesa nyingine. Hmm?
Unajua wewe ndio tegemeo langu, sina mtu mwingine wa kumtegemea isipokuwa wewe.
Najua mimi ndo tegemeo lako, lakini hebu acha tuone.
Tafadhali jaribu.
Subiri, kuna mtu.
Hello mume wangu. Hmm? Ndio tulikuwa tunatoka. Lakini mume wangu. Ah. Sawa.
Mama, kwani kuna nini? Si twende?
Wow.
So baby, you know how much I love you, right?
Yes. Yes, I know.
Na you have always been there for me. Na leo nimeshukuru sana. Wewe ndio mpango mzima.
Usijali babe.
I really appreciate whatever you have done today.
Nilikwambia mpenzi wangu, mimi niko kwa ajili yako. Na kila kitu kile chenye utakachoniambia niko tayari kukifanya.
Yeah, nashukuru sana. Ingekuwa si wewe sijui ningelikuwa wapi sasa hivi, ama babangu angelikuwa katika hali gani.
Yeah.
So nakushukuru sana.
Nikumshukuru Mungu pia.
Na Mungu akubariki.
Wacha tumuombe mzee apone.
Atapona.
Cheers.
Mama, kwa nini utabasamu usoni na moyoni uko na maumivu?
Michelle mwanangu, mi niko sawa. Hello. Yeah, tuko salama. Yeah, nashukuru Mungu. Yeah, dawa nakunywa vizuri. Yeah, mchana mwema pia. Michelle mwanangu, hebu nenda ukapumzike, niache tu.
So.
Haya.
For better.
Niambie. Leo tunaenda wapi?
Nakusikiza wewe, si unajua wewe ndio kichwa.
Coco Beach ama inaitwaje hii beach yenu ya huko?
Unaonaje tuvuke Bamburi
Bamburi. Itakuwa smart.
Club? Sijui club gani pale ama hoteli gani pale. At least nini?
Mios. Yeah.
Wako na swimming pool.
Sijui, sina uhakika. Nataka kuswim.
Najisikia kukaa uchi.
Najisikia kukaa uchi.
Sawa, tutaenda mahali ambapo kuna hiyo swimming pool, sawa?
Najua. Sawa.
Kuna mahali tutaenda. Ya, na tukienda please usianze zile vitu zako.
Please.
Sawa?
Nitaanza zile vitu zangu. Hizo ni must. Eyes.
Unanimaliza sana.
Hizo haziwezi isha.
Si ndio?
That is me. And you loved me for who I was, so you better get used to everything.
Okay, sawa. So babe, mimi natoka, sawa?
Wenda.
Yeah, so baadaye.
Sawa, lakini ukifika si utanipigia?
Yeah.
Sawa, usikose kunipigia. Kwa sababu ukinipigia ndio nitajua umefika salama ama umechukuliwa na mtu njiani. Sawa. See you.
Michelle, mbona ule mjukuu wangu?
Naam, sijisikii kukula.
Kwa nini? Ama kwa sababu sikupika chakula kitamu?
Hapana.
Ama ukipendi chakula?
Nakipenda lakini sijisikii kula.
Michelle, mimi najua umekasirika, lakini usijali. Pengine baba huenda ikawa amepata dharura ama ile pesa haikutosha, ndio maana naona hamkwenda kununua baiskeli. Lakini akirudi mimi nitaongea naye. Uona hii wiki ambaye aja haitaisha
Kweli bibi,
kweli, najua atanielewa.
usinidanganye.
Sikudanganye mjukuu wangu, mimi nitaongea naye, atakununulia baiskeli. Basi tule.
Mbona mume wangu simuelewi siku hizi? Yaani amebadilika kabisa, ananiongelesha anavyotaka, yaani hata hajali lolote.
Pole sana Dan. Najua unanipenda sana, ila mimi sina haja na wewe. Ni pesa tu niliyokuwa nahitaji kutoka kwako. Pole sana.
Hii ndoa imeanza kuwa ngumu sana. Yaani nahisi kuchoka kila kukicha. Mungu nipe nguvu.
Kwa hizo 10,000 nilizokutumia, chukua 1,000 uniwekee 9,000 kama kawaida. Sawa, kuna limwanaume hapa limejigandamiza kwangu na mimi hata sina haja na yeye. Isipokuwa ni hizo pesa zake, hata singelikuwa na yeye kwa sababu hata si type yangu.
Mama, sasa mbona unanizimia TV na unaona mimi na watch?
Wewe uone kama haribu stima mtoto wangu? Yaani kazi ni kuharibu stima tu. Kazi ni kukaa kuangalia TV, ufanyi kazi yoyote hapo kwenye nyumba. Jiko chafu, nyumba chafu, nguo chafu, yaani kila kitu kichafu hapa ndani. Wewe mwanamke aina gani lakini wewe?
Lakini mama, hii ni nyumba ya mume wangu na kila kitu ambacho kiko hapa ni mume wangu. Sasa mimi kuna shida gani nikiwatch? Si ni vitu za mume wangu? Ah, mi mama nachoka kwa kweli. Yaani tabia zako mimi zanichokesha.
Yaani ndio maana wewe huwa sikupendi na kuchukia kweli kweli. Mwangalie sasa huyo unamuita bwanako, yaani mimi ni mwanangu. Tena nambeba tumboni miezi 9 mwenyewe na nkamzaa mwenyewe. Sasa tuone wewe na mimi mwenye mamlaka nani hapa ndani? Wewe nakwambia utakoma raundi, utaregesha change wewe. Mwanamke kisirani hata sijui atoka wapi huyu. Ah.
Mambo vipi?
Hey.
Waionaje hiyo?
Looks nice. Hata hii pia naona iko sawa. This one looks so good.
Hebu wacha nitafute mwenyewe babe.
So, huoni mimi kama naweza kukuchagulia?
Nakuamini lakini siwajua mpaka nipende kwanza na mimi.
What about mimi nikipenda?
Ngoja kidogo. Amekata.
Who is calling you?
Mama ndo alikuwa ananipigia.
Usimpigie basi kama anakupigia. Maybe ako na ya muhimu ya kukuambia.
Amjua, angalia hapa viatu. Angalia hivi viatu.
From shirts.
Ndo ananipigia tena mama.
Okay.
Oh. Nakata. Baby.
I know you like red. I know red is your favorite color.
Yes, shika kidogo. Huyu mama ana shida gani lakini?
Basi ungempigia wewe kama yeye akipiga.
Babe, nimependa hii. Si unaona hii?
I know you like, yeah. You like matching.
Yes.
Haya, zungumza na mama basi. Malizana alafu tuangalie haya viatu.
Hello? Oh.
Incoming call from Fabian Emmanuel identified by Truecaller.
Hello.
Hello? Hello mama, kwema?
Umeshindaje baba?
Salama.
Kwema. Umeshindaje huko?
Salama mamangu, niambie.
Salama. Mimi nilikuwa nakupigia simu babangu.
Naam.
Huyu mke wako antoka tangu asubuhi, yaani ulipoondoka tu. Alikuwa kama yasema atamani toke saa ngapi na mimi ankwenda zunguka. Mimi ninafanya kazi zote hapa ndani ya nyumba. Kwani mimi nifanyi kazi jamani?
Ati ametoka mpaka sasa hajarudi.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia hajarudi. Ha? Kila kazi zote nazifanya mimi, kila mahali, kila mahali. Yaani wazua sijui anaenda ankwenda wapi, sielewi.
Sasa mfanyeje? Na ibidi kama nyumba inatoa chafu, vyombo vichafu, kila kitu kichafu, mfanyeje? Mimi silikuwa lazima nitafanya.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini nikija nitamkalisha chini nimweleze.
Sasa babangu, bali leo ukija utamkalisha chini saa ngapi? Mimi naomba unipe ruhusa tu, uniambie hebu mtimue. Ah, huyu. Hey. Dakika moja nakwambia. Yuenda huyu. Maanake mimi anisinya kama nini.
Mamangu, naomba utulie.
Naam, babangu.
Sawa, wacha nije, alafu tutaona tunafanyaje.
Ah.
Sawa mama.
Ah, wacha niseme sawa tu lakini si sawa.
Haya mama.
Ah, sawa. Naye? Ah. Bali niambie mtimue, mtoe. Ah.
Yes babe.
Kuna tatizo?
Yeah.
Shida nini?
Mamangu anasema mke wangu toka atoke nyumbani mpaka saa hajafika.
Lakini baby, si nilikwambia hilo. This is a very easy issue. Why don't you just chase her away? Mimi niko kwa ajili yako.
Babe, itabidi nikubaliane na swala lako. Maana this is too much.
And I don't think you are working it out.
Na leo nikifika kwa nyumba
Kila siku nakwambia mfukuze mwanamke yani hamuendani kabisa. Hamuendani kabisa.
itabidi nifanyie hivyo babe. Sababu simuelewi kwa kweli. Yaani mamangu ni mtu wa kufanya kazi za nyumbani sasa hivi. Yeye ametoka toka asubuhi mpaka sasa hajarudi nyumbani.
Basi vile alivyosema mamako, basi fanya hivyo hivyo. Mwacha mfukuze.
Sawa babe. Mimi naona tutoke.
Tutoke.
Tutakuja siku nyingine, sawa?
Ah, sawa. Haina shida.
Sawa babe.
Okay.
Niambie. Vipi? Wapi? Mbona siku hizi ulikuwa msimamia shule? Ulikuwa msimamia shule.
Hello,
Hello madam.
nani mwenzangu?
Ni mimi daktari.
Daktari?
Yeah, daktari. Vipi unaendeleaje?
Nashukuru.
Mko salama? Vipi hali ya mgonjwa?
Kwa salama.
Mko salama?
Mm.
Unaongea na nani huyo?
Yeah.
Daktari?
Wewe ushaanza mambo ya wanaume, sio? Eh?
Huyu vipi? Huyu mwanaume. What's wrong? Huh?
Ndani mume wangu, unajua mimi sikuelewi kabisa, na kama umenichoka si bora tu uniambie, kwa sababu mimi sikuelewi. Sasa asubuhi umenitumia pesa nikanunulia mtoto baiskeli, tena after some minute unanipigia tena nikurudishie hizo pesa, huniambii nini kimekupata.
Nini imetokea? Wewe unaniitisha tu pesa. Kwani mimi unanichukulia mfanyikazi wako au unanichukulia mke wako? Manake kama mimi ni mke wako, mwili moja, tulipofunga harusi tulisema chako ni changu, lakini siku hizi mimi sikuelewi. So hebu nieleweshe ndani, kwani mimi ni nani wako?
Sikiliza nikwambie, wewe ni mke wangu, sawa? Na kulitokea dharura, na ndio maana nikakuagizia unitumie hiyo pesa ili nitatue hilo tatizo yenye nilikuwa nalo, sawa?
Dharura. Dharura gani hiyo usioniambia ni kipi kilitokea?
Hapana, sio kila kitu unapaswa kujua. Mi ni mwanamume bana, sawa? Kuna mambo mengine yakitokezea sio lazima nikwambie, ili mradi tatizo nimelisuluhisha, sioni haja. Kama ni baskeli tutamnunulia tu siku nyingine, kwani tatizo liko wapi?
Dan. Alafu vipi kuhusu mamako? Maana mimi nishachoka kabisa tabia za mamako. Imagine mamako ananizimia TV wakati mi naangalia. Sasa hiyo ni tabia gani?
Kwanza hapo hapo kwa mama, hapo hapo kwa mamangu. Yule ni mamangu, sawa? Na sitaki yeye awe anafanya hizi kazi hapa nyumbani. Kumbuka wewe ndo nimekuoa hapa, sawa? Wewe ndo unapaswa kufanya zile kazi. Wewe nimekuoa, mama amenizaa. Kwa hiyo unaona raha mama akifanya kazi.
Sasa swali moja, so wewe unamwamini mamako, mimi nikae anafanya kazi, unamwamini?
Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi. Lazima nimwamini mamangu, yeye ndo kila kitu kwangu,
Okay, mamako ndio kila kitu kwako.
sawa? Yeah.
Ni sawa, asante kwa majibu yako.
Alafu kuwa makini na mamangu, kuwa makini na mamangu, unanielewa?
Subiri, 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 zamu yako itafika, utafurahi. Subiri, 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 zamu yako itafika,